Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa chaneli hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo insha Allah, katika ardhi hii ya Babati, masha Allah, kuna baridi sana ardhi ya Babati, na tunaweza kukabiliana na baridi la ardhi hii ya Babati. Alhamdulillahi, tumepokelewa vizuri na Wairaki wa rangi pamoja na wanani wale Wairaki wa rangi na wanani Wambulu. Wambulu ndo Wairaki wenyewe na wengine, mashallah. Ndugu zangu, leo naomba tuende tukajifunze ashru alamati qad tadullu ala almawhibati ruhiya, mambo 10 au alama 10 ambazo ukiwa nazo basi zinaashiria kwamba wewe ni mtu mwenye karama sana. Ukiwa na haya mambo 10 basi tambua kwamba wewe una karama sana, una karama sana. Mambo yenyewe ni yapi? Kwa haraka zaidi, hatutaki kuchelewesha muda. Kuna wapo watu wana karama sana, halafu hawajui kama wao wana karama. Sasa ukijijua kwamba una karama, utaweza kufanya mambo yako, kujiombea mwenyewe. Sio lazima uende kutafuta mtu akuombee. Wakati wewe karama zako ukifanya dua mwenyewe tu mambo yanakuwa sawa, na wakati mwingine unaweza ukawa ni chanzo cha kuwasaidia watu mambo yao yakawa sawa. Sasa jambo la kwanza la kuweza kukuashiria kwamba wewe Mungu amekupa karama za ajabu za kuweza kufanikiwa kufanya dua na Mungu akakupokelea dua, hata kama wewe sio mcha Mungu, unaweza ukawa na karama na ukajishangaa hizo karama zimetokea wapi. Jambo la kwanza kabisa tunasema arruya sadiqa, ni kuota ndoto za kweli. Ukiona unapata ndoto za kweli, yani unachokiota kinatokea. Yani umeota mtu kafa, halafu asubuhi ukaamka ukapigiwa simu kafa kweli. Umeota kuna tukio, labda kuna mgonjwa sehemu anaumwa, halafu ukapigiwa simu ukaambiwa kweli fulani anaumwa. Basi ukiona unapata ndoto halafu kila unachokiota kinatokea hivyo hivyo, hakika wewe unazo karama. Hata kama wewe sio mcha Mungu, basi Mungu amekupa karama. Kwa hali kama hiyo, wewe hapo unaweza ukawaombea watu dua na wakafanikiwa mambo yao, na vile vile unaweza ukajiombea dua na ukafanikiwa mambo yako kwa haraka, na hakika unaweza ukajisaidia mwenyewe kwa haraka bila kutafuta namna ya kusaidiwa. Hiyo ni moja ya dalili nzuri kabisa zitakazokuashiria kwamba wewe ni mtu mwenye karama kubwa nzuri tena za ajabu. Jambo la pili tunasema kwamba al-ihsasu bil umuri qabla waqi'iha. Al-ihsasu bil umuri qabla waqi'iha, kuhisi mambo kabla hayajatokea. Unahisi jambo fulani kabla hilo jambo halijatokea, yaani ushahisi kabisa kwamba hapa kutatokea kitu fulani, alafu hicho kitu kikatokea kweli, basi fahamu kwamba wewe unazo karama. Ndio pale unamkuta mtu, wengine wanakuwa ni mwizi, anahisi kabisa hapa polisi wanakuja sasa hivi, na ghafla wanatokea polisi kweli. Yaani maanake huyo mtu anaondoka tu anatokea polisi. Huyo mtu ana karama. Anachotakiwa kujibadilisha ni kuacha wizi, akafanya sana ibada, wallahi atafanya makubwa katika dunia na atafanya mazito katika dunia. Haya ndiyo mambo ya mtu kuwa na karama, kujitambua kwamba wewe una karama, basi tambua kwa staili kama hizo. Jambo lingine la tatu tunasema kwamba mahabbatu nnasi laka, ni watu kukupenda sana. Ukiona watu wanakupenda, kila unapokwenda watu wanakupenda, hakuna watu kukuchukia, japokuwa hawakosekani maadui, lakini wengi wa watu wanakupenda, basi fahamu kwamba wewe ni mtu mwenye karama nyingi. Walillahi alhamdu, una nafasi ya kujiombea dua na una nafasi ya kuwaombea watu dua na wakafanikiwa mambo yao kwa kiwango kikubwa sana. Ama jambo la nne ni lipi? Tunasema mahabbatu dhikri wal ibada. Ukijiona wewe unapenda kufanya dhikri na unapenda kufanya ibada, basi tambua wewe una karama kutoka kwa Allah. Kile kitendo cha kupenda, kuna wapo watu wanafanya ibada kwa kujilazimisha tu kwa sababu Mungu kasema, lakini hawapendi, ila wanafanya tu ili mradi watafanyaje. Sasa ukiona wewe unapenda, yani ukipitwa na ibada unasikia uchungu kwa sababu unaipenda, basi hakika wewe una karama. Unatakiwa uwaombee watu dua na ujiombee wewe dua kwa sababu una karama, na hakika ukijiombea dua utafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Allah amekujalia wewe una karama. Jambo la tano tunasema, ili kujitambua kwamba wewe una karama, hatua ya tano ni kwamba karahiyatu dhulmi walbatili, kuchukia dhulma na kuchukia batil. Ukiona wewe unachukia kuona mtu anadhulumiwa au wewe unadhulumiwa au unachukia kumdhulumu mtu, basi tambua kwamba wewe ni mtu mwenye karama. Na ukiona unachukia mambo ya batil, mambo yasiyofaa, mambo ya haram, basi tambua kwamba wewe una karama, na hakika kwa karama ulizokuwa nazo unaruhusiwa kujiombea dua na ukafanikiwa kwa haraka, na hata ukitumia nafasi ya kumwombea mwingine dua atafanikiwa. Kwa hiyo karama huja kwa mtu hata kama sio mcha Mungu, lakini automatically Mungu hukuletea kuwa na karama. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita tunasema ijabatu dua, kujibiwa dua. Maanake kuna mtu akiomba dua yake mara moja inajibiwa, yani bila kujua kwamba inakuwaje inakuwaje, lakini hujibiwa dua. Basi ukiona unajibiwa dua zako haraka bila kuwa na mashaka, ndio pale tunasema kwamba wewe una karama. Jipime, kila ukiomba dua inajibiwa. Ukiomba dua ukaona inajibiwa, wewe una karama. Tumia nafasi hiyo kujiombea sana wewe, familia yako, pamoja na kuwaombea ndugu zako. Hakika wewe ni mtu mwenye karama za kutosheleza. Hilo ni jambo la ngapi tumesema? La sita. La saba ni lipi? La saba tunasema kwamba ataarudhu lilhasadi bighairi sababi, kuhusudiwa pasi na sababu, yaani watu kukufanyia hasadi bila ya sababu yoyote. Kwa ukiona watu wakikuona wanakufanyia hasadi tu, wanakuletea hasadi hasadi hasadi, basi ujue wewe ni mtu mzuri sana, una karama. Ukiona watu wanakuhusudu sana, wewe una karama. Fanya jitihada za kuwaombea watu dua na ufanye jitihada za kujiombea mwenyewe, na utaona mambo yako yanavyofunguka sana tena kwa haraka. Kuna wapo watu wanadhani kwamba ni kila kitu lazima waombewe tu, dua lazima waombewe. Jiombee hata wewe mwenyewe kama una karama. Jambo la nane, alfirasa, utambuzi. Ukijiona kwamba wewe ni mtu mtambuzi sana, unajua sana mambo, unatambua vitu haraka haraka, unagundua haraka haraka, hakika wewe una karama. Jambo la tisa, hubbul khalwati watafakkuri, ni kupenda kujitenga kwa ajili ya kutafakari. Kimwona mtu anajitenga na anatafakari sana, basi huyu mtu anajitenga mbali na watu ili atafakar uwepo wa Allah, basi huyu ana karama. Na jambo la mwisho kabisa tunasema kwamba as-sakinatu inda samai lquran, ukiwa unasikiliza Qur'ani unatulia na unaipenda na unapenda kusikiliza Qur'an, basi tambua kwamba wewe ni mtu mwenye karama nyingi sana. Waombee sana watu dua, watafanikiwa, na wewe jiombee sana dua, utafanikiwa. Mwisho kabisa, Naomba jifunze kuwa na karama ili ujitumikie mwenyewe na uwatumikie ndugu zako, na kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike. Bado tupo katika ardhi ya Babati. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.